Rian mwanangu, tumeshaliongea hili, hatupaswi kuzungumza tena jamani. Rian, nimekuambia jinsi ambavyo unavyofanya fanya ndivyo ambavyo utamweka mbali Frenki. Hutakiwi kumweka mbali kwa sasa hivi. Tunakula mezani pale kama familia, wewe unanyanyuka na kuondoka na kurudi chumbani. Maana yake ni nini? Unataka yule baba ajisikiaje? Kwamba sio kwa sababu sio baba yako unaweza kumfanyia kitu chochote unachokitaka? Mwanangu, bado njia yako hujafika, unatakiwa uelewe hivyo. Kwa nini mama unanipangia nini cha kufanya? Mimi nimeshawahi kukupangia ni nini cha kufanya? Mama, hebu nisikilize kwa makini mama yangu. Unaweza kuwa umefanya chochote unachokitaka kwa mapenzi yako wewe, lakini mimi sijisikia amani kukaa pale mezani na kula pamoja na nyinyi. Najua kabisa mimi hakuna mtu anayeniangalia kwa jicho la uzuri. Kila mtu ananiangalia kama vile ni mtu ambaye nimechanganyikiwa, na wengine wananionea kama huruma hivi, na ndio maana niko hapa mpaka sasa hivi. Mama, wewe unaweza kuendelea kula, sio lazima mimi nikae pale na nile na nyinyi. Tabia unayoianzisha mimi sifurahishwi nayo kabisa. Mimi kama mzazi wako natamani nikiona ukiwa umebadilika. Rian, kila siku wewe yani watu ambao ni muhimu kwako unajitahidi kuwasogeza mbali na wewe. Mwanangu, nani atakaye kusaidia? Niangalie mama yako, sina chochote ninachokifanya. Natamani kama ningekupa hata dunia yote, lakini siwezi mwanangu, kwa jinsi ninavyokupenda. Hebu kuwa mvumilivu, ishi na hawa watu vizuri, ndo watu pekee watakaoweza kukusaidia. Ina maana mimi nimekuwa kusaidiwa tena, wa kusaidiwa, kuonewa huruma, ndo sehemu ambapo niliposimamia. Mama, naweza nikawa sina chochote, lakini nikahangaika nikapata kila ninachokitaka. Wewe umenipeleka kwa baba gani yule? Yule ni baba kusema babangu? Na wasiwasi hata kama yule ni baba yangu. Nadhani labda ulijichanganya huko na mwanaume mwingine. Yule sio baba yangu. Siwezi kuwa na baba namna ile, kama nyang'au, kama mnyama. Baba gani yule? Pua imemtutumuka utasema kitumbua kilichochacha. Hivi we mtoto unafikiriaga vitu unavyozungumza kabla ya kuongea? Unajua usingekuwa mtoto wangu ningekukata makofi. Rian, wacha kuota pembe hizo, pembe kata kwa sasa hivi. Kaa kwa nidhamu upate unachokitaka. Kila mtu anajua huko nje jua lilivyokuwa kali, maisha yalivyokuwa magumu. Hakuna mtu ambaye atakushika mkono mwanangu. Kama unafikiri utaenda kukaa sijui kwa mama mkubwa, sijui kwa nani, kwa rafiki, hawatoweza kukusaidia. Na hakuna mahali niliposema kwamba nahitaji msaada wa mtu. Jamani, sijaona kigari kikiwa kimepakiwa muda mrefu, nikajua mwenzangu mmesha hata ama hapa, kumbe upo umeachika. Yaani sijamwona Robert, mwanaume wa ndoto zangu siku nyingi. Usiniambie amekuacha niweze kumrudia Robert wangu. Eti wewe? Yaani nilikwambia tu wanaume matajiri hubadilisha wasichana kama nguo. Yaani huwa na msichana yoyote ambaye anamtaka yeye, sio wewe unayemtaka.
Mansuni, hata kama Robert akiniacha mimi, bado hatakuwa pamoja na wewe. Kwa sababu hakupendi wala kuhitaji katika maisha yake. Na kama unafikiri kwamba Robert atanifukuzia mbali aweze kuja kuwa na wewe, ndugu yangu unachanganyikiwa. Sijui kichacha wapi unachokipata. Hivyo ni mzima kweli katika akili yako? Unafikiria vizuri kweli? Oh jamani, kuna watu wana ndoto. Lakini usijali, ngoja nikwambie kitu kimoja. Endelea kuota ndoto zako, labda zitatimia. Najua unatamani sana kuolewa, lakini pale kwa Robert utakuwa umegonga mwamba.
Hivi wewe, mimi na wewe ni nani zaidi? Ukiniangalia mimi na wewe, ni nani ambaye ni mrembo zaidi? Yaani mimi ni mrembo, kila nikipita tu huko barabarani wanaume wanapiga na kuita, yaani wanakuja wakikimbia wakiniita malkia. Wewe sijawahi kuona hata mtu yoyote akikukimbilia. Kwa jinsi gani ambavyo usivyo mrembo. Ana, endelea kujidanganya ndugu yangu. Yule Robert hatakuoa wala hatakupeleka sehemu yoyote.
Najua hiyo ni sala yako wewe na mama yako. Endeleeni kusali na kuomba, lakini niwaambieni tu, huyu Mungu wetu ambaye aliyoko hai huwa halali. Hebu angalia namna unavyotanga na njia. Leo uko na kibabu, kesho uko na kijana, kesho uko na mzee wa mtu wa makamo. Yaani umechangamka ndugu yangu, ongeza juhudi. Malaya uko kwenye damu. Pole, unanitolea macho, ulifikiri kwamba sikuoni? Nimekuona na kibabu kimoja bwana, lakini mnapendezana.
Yaani unasubutu kuniambia hivyo? Unasubutu kumwita Mangi hivyo? Ni kibabu. Kibabu cha wapi? Mwangalie kwanza, Sura yako ilivyokaa utasema umeng'ata sijui umekula matakataka gani? Hebu liangalie, toka hapa.
Hadi maneno yanashindwa kukutoka. Na bado nimekushika pabaya eh? Mama kibabu. Kaa na kibabu chako tulie huko. Hebu niache mimi niende. Uliniitia nini hapo? Ulinisimamishia nini? Ovyo.
Yaani huyo wana amekuwa na jeuri. Mangini mzee? Hapana, Mangini kijana. Yaani hata ukimwangalia vizuri ni kijana bwana. Kwa nini unamuona mzee? Hata maini yake, kichwa chake, masikio yake alivyokaa amekaa kiukijana. Hawezi kuwa mzee. Mimi naweza kutembea na mzee? Siwezi. Jamani, jamani. Ina maana wewe unafurahia mama yako anavyonitukana? Kila wakati nimekaa hapa, mama yako ananigeuza kama mfanyakazi. Yaani kunipa chakula mpaka nisimange. Halafu wewe unakuja tu na kuingia na kutoka. Eh? Eti wewe ni mwanaume wa namna gani? Mwanaume gani usiyejua namna gani ya kuweza kupambania mke wako? Mimi ni mtu wako. Umenitumia sana, sasa hivi ni zamu yangu na wewe kunitunza. Wewe ni mtu gani bwana? Nakaa hapo natukanwa, unakaa unapita. Badala hata umwambie mamako aache, unapita tu. Unakuja kukaa ndani kama mwanamke bwana.
Hivi wewe unataka mimi nifanye nini? Ulijileta hapa nyumbani mwenyewe. Nilikuambia tokea awali kwamba mamangu sio mtu mzuri. Bora tungeendelea kukaa huko, tungebangaiza bangaiza tu. Hata tungetafuta sehemu tukakaa tu, tukaomba hata tukakaa msaada. Lakini uling'ang'ania kuja hapa. Sasa mambo ambayo yanatokea, vumilia, kuwa mvumilivu. Unataka mimi nifanyeje? Nipande mgongoni kwa mamangu? Unaona hicho kitu kinawezekana? Sikiliza nikwambie wewe mwanamke, usitake kunipandisha sukari. Usitake kunifanya mimi nipate kichaa, nipate uchizi kwa sababu yako.
Hivi wewe kumbe unijui vizuri, nikakae wapi? Kulikuwa kuna sehemu yoyote ya kwenda kukaa? Eh? Pesa zote tulikula mimi pamoja na wewe. Na kipindi kile nilikuwa nakutunza kama mtoto wa kike. Sasa hivi ni zamu yako ya kunitunza baba. Zamu yako ya kuhangaika, kubangaiza. Mwanaume gani unakaa tu, yani kama goli vile. Unasubiri mfungaji afunge, atoke. We mtu gani wewe? Hivi hujionea aibu wewe? Hujionea aibu? Kila siku tu umekaa hapo, umekaa, unaenda, unatoka, huna chochote, upo tu.
Kama umechoka kukaa hapa, ni bora uondoke. Wewe una kwenu? Una kwenu wewe? Unachong'ang'ania kitu gani? Unataka mimi nifanyeje? Sikiliza nikwambie Sandra, mimi na wewe hatujafunga ndoa. Tumechukuana teremka tukae. Basi ndo kitu ambacho kilichotokea. Hayo mambo mengine ya kubobaja bobaja au mambo mengine ya kupiga kelele, hapa sio mahali pake. Tafadhali usitake kunipanda kichwani. Usitake kunigeuza mimi nije niwe kichaa kwa sababu yako. Hakuna mahali popote naweza kupata pesa. Mimi nabangaiza na kinachokipata kinanitosha mwenyewe.
Sasa kwa taarifa yako, mimi naitwa Sibanduki. Upo? Na kama mamako ananifanyia vitimbi afikiri kwamba nitaondoka, mwambie mimi nipo hapa. Atakufa kwa presha ama sukari ndio itakayomuua. Kwa sababu timbwili nitakalolileta huku ndani, yeye mwenyewe atajuta kunifahamu. Yaani mwanangu, babako huyo alivyokuja, baba yako alivyokuja, nakwambia sura imemshuka kama ndala ya gesti ilivyochakaa kwa kuvaliwa kila wakati. Ndugu yangu, huyo mtoto kumbe ni mwanamke. Baba yako aliyekuwa anakuja anavimba, anasema sijui kuna mtoto wangu wa kiume, sijui amefanyaje, kimepanda kimeshuka, kumbe mwanamke. Shoga, kaa kwa kutulia. Baba yako kama kachanganyikiwa, sijui biashara zake hazimwendei vizuri, biashara ambazo hata asemagi ni biashara gani anazozifanya.
Atakutana na hao hao tu wa kike, kwa sababu ndo watoto ambao ameweza kuwatengeneza. Mama, mimi baba yule, yaani sijawahi kuona mtu wa ajabu kama yeye. Baba nimekutana naye juzi kule, nimemsimamisha ili tuweze kuzungumza. Ameniambia hana muda. Na uweze amini alitembea na kuondoka. Aliniacha pale. Yaani ni kama vile mtu nisiyekuwa na thamani wakati ni mtoto wake. Baba hajawahi kukaa hata chini na hata dakika moja. Akaniambia maneno hata ya kujenga moyo, ya kuweza kunifanya mimi niweze kuendelea hata siku moja.
Mwanangu, baba yako ana ule mtazamo wa zamani, wala hata sikuumize kichwa. Ana mtazamo ule wa zamani, wala sio mtu wa kumfatisha wala kuhangaika naye, ni mtu wa kuachana naye. Hutakiwi kabisa kuanza kukaa na kuhangaika naye, sijui kusema kimepanda kimeshuka, hakuna. Wewe achana naye. Nikwambie tu mwanangu, huyu baba yako ukimfatisha katika akili yako atakuumiza kichwa, atakuumiza kichwa. We muache afanye mambo yake.
Ni mtu gani asiyeelewa? Yeye ni mtu wa karne ya ngapi? Baba amezaliwa lini?
Amekuta sasa hivi dunia inaendelea, utandawazi upo. Huyo mtoto wa kiume angeweza kuwa naye na asimsaidie kitu chochote, na akawa tu mjinga. Saa nyingine hata akawa mvuta bangi, akawa hata kibaka, kwani angeweza kumfanyia nini? Alafu mama, mimi nakushangaa, unakaje na baba siku zote hizo hujui biashara anazozifanya? Baba yule anaonekana sio mtu mzuri, sio mtu mzuri mama. Na ninakwambia tena, kuwa makini na baba.
Mwanangu, baba yako bwana atakuwa tu ni hivyo mambo yake, hataki kumshirikisha mtu katika biashara zake, lakini sidhani kama ni mtu mbaya hivyo mwanangu. Anaweza akawa tu na hizo tabia zake nyingine. Angekuwa ni mtu mbaya ungekuta mpaka sasa hivi labda kuna kitu chochote kingeshatokea, lakini hapana. Endelea kumwamini, endelea kumwamini hivyo hivyo, si mume wako.
Kweli rafiki yangu, kwa sasa umebadilika. Unajua mtaani umepotea. Ndo tuseme shule ni ngumu, ama umeona sasa hivi sisi ni Waswahili, hutaki tena kukaa karibu na sisi. Emily, nilikuwa nimezoea kukuona kila wakati. Nimezoea kukaa na kuongea na wewe. Mwenzako mimi napata tabu. Yaani pale nyumbani mamangu wa kambo ni kama vile hataki nikae pale. Yaani vitu anavyonifanyia. Bora hata kipindi kile Emily, sasa hivi imezidi. Yaani imezidi.
Kidoti, umekuwa ukimlalamikia huyo mwanamke kila wakati, lakini wewe mwenyewe unajua kwamba hakupendi na unaona kwamba hakupendi, lakini bado uko naye. Sasa sisi tutafanyaje? Tumejaribu njia zote za kuweza kukusaidia, lakini tunaona kama wewe mwenyewe ukubaliani na hizo njia. Tutafanyaje sasa? Ngoja nikwambie Kidoti, maadamu umeamua kukaa, kuendelea kukaa pale, endelea kukaa naye. Sasa utafanyaje? Kwani babako anasemaje? Kidoti, tafuta kazi. Tafuta kazi rafiki yangu. Mimi kwa sasa hivi unioni mtaani kwa sababu masomo yamekaza.
Shogangu, kazi sio kwamba sitafuti, natafuta. Lakini sasa nikiangalia umbali ule ambao, yani huo mshahara unaonipa, nikiangalia umbali bado sijala nini, yani naona kabisa kwamba nitakwama shoga yangu. Yani nipo nawaza, yani hata nikisema nivumilie bado mambo yanakuwa magumu. Yani hujui tu roho ya yule mamangu wa kambo, roho yake mbaya nakwambia. Wakati mwingine mara wakae wale wao, yani hadi wakati mwingine nataka niwaletee faru.
Lakini Kidoti, wewe umeshakuwa mtu mzima kwa sasa. Mimi sidhani kuna kitu ambacho usichokijua. Kila kitu unakijua vizuri. Usiruhusu mtu akakunyanyasa. Usiruhusu mtu akakupigia kelele. Usiruhusu mtu akakupelekesha. Wewe kaa, zungumza naye. Kwani nani yule? Ni mtu mzima anayeelewa. Unamruhusu mtu bwana anakupelekesha kama kitu gani? Yaani unakaa una mawazo ya mtu mzima ambaye umemwacha nyumbani anachichambia stili waya. Ah bwana, mwambie.
Ninachoogopa baba asije kunifukuza. Unakumbuka kipindi kile alivyonifukuza nikawa sina mahali pa kwenda? Babangu mimi namjua yule mwanamke, sijui hata amempa nini jamani. Oh, Lazizi, natumai umefurahi kabisa kwa mtu ambaye nimetuma aje akusaidie. Nimeona unachoka mpenzi wangu, nikasema kwa nini uchoke? Ni lazima upate mtu wa kukusaidia. Natumai mdogo wangu anakusaidia vizuri, kwa sababu najua kabisa anajua kufanya usafi vizuri, kupika anajua vizuri kabisa. Ni mtu ambaye tulikuwa tunamtumiaga nyumbani hata kukitokea shughuli kupika vikalmati, vichapati, visambusa na vitu mbalimbali.
Hivi nikuulize Rashida, mimi nilikwambia kwamba nahitaji mtu wa kuweza kufanya kazi katika hii nyumba yangu. Wewe haupo hapa, umemtuma mdogo wako aje anisumbue akili. Huyu mtoto uliyemleta huku nyumbani unajua kichwa chake kama ni kizuri ama amechanganyikiwa ama anavutaga tabaki. Mtu anaongea kama redio. Mimi nimetaka mke ambaye atakuwa mke sahihi kwangu na kuweza kunitunza mimi kama mume wake, lakini sijataka mke anayeenda kutafuta mdogo wake huko aje akae aje kuchukua majukumu yake.
Mpenzi wangu, nakuona namna gani unachoka. Daudi, mimi nakupenda. Mimi sio kama wanawake wengine waliopita katika maisha yako. Nataka kukuona mume wangu ukiwa na furaha, ukiwa hauchoki hivi unavyochoka. Angalau una mtu ambaye anakusaidia. Nitazungumza naye, aache maneno mengi. Namjua na maneno mengi, lakini mvumilie tu kidogo. Daudi, tafadhali. Unajua kiasi gani ninavyokupenda. Ukisema hivyo unafanya moyo wangu unajisikia vibaya, juhudi zangu zinaonekana kama vile hazijafanya kazi. Alafu pia bebi, unajua mimi niko dukani kule, bado sijalifunga duka, sijapata mtu wa kulinunua.
Ninachotaka kujua ni kwamba huyu mtoto atakaa hapa mpaka lini? Unanileteaje mtoto wa kike ndani kuja kunisaidia hapa na pale?
Ndani kwangu nataka aanze kuleta mabwana, maanake huyu mtoto mwenyewe anaonekana kichwa chake hakijatulia. Rashida, nenda kakae nazungumza na mdogo wake. Mdogo wako. Zungumza naye kabisa. Mwambie mimi sitotaka kuona mambo ya kipumbavu katika nyumba yangu hata dakika moja. Na wewe fanya mambo yako kwa wakati. Ninachokitaka ni wewe yale makubaliano ambayo tumewekeana yaweze kukamilika.
Sawa mpenzi, lakini usikasirike sasa. Nestori, mimi kukuweka karibu na mimi haimaanishi kwamba kila wakati utakuwa unaendesha. Kila wakati hata mimi mwenyewe naweza kuendesha. Lakini nahitaji mlinzi. Mlinzi ninayemhitaji ni mtu wa kuwa na mimi karibu, msiri wangu, mtu wa kubeba kila kitu ambacho niko nacho. Unajua wakati mwingine natafuta hata mtu wa kuweza kushare naye mambo yangu sipati. Lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu nimekupata wewe. Tafadhali naomba usinisukume mbali. Mimi sio bosi kwako. Mimi ni Pati. Umesikia Nestori? Mimi sikatai Pati, lakini sijaelewa kwa sababu mimi nimekaa kama vile ni mtu ambaye sijui mahali pa kwenda. Nalipwa mshahara, lakini sijui huo mshahara ni wa nini. Na wakati mwingine najiuliza, nalipwaje mshahara? Kazi ninazozifanya ni kazi tu za kawaida. Hebu niambie ukweli, mimi unanihitaji kwa ajili ya nini? Ni mlinzi wa aina gani? Kwa sababu mimi kulinda watu pia sijasomea, ila ni kazi watu wanaenda wanafanyafanya hata mazoezi. Mimi sina hayo mazoezi. Tatizo lako ni kwamba hujiamini Nestori. Wewe ni kijana mzuri tu na kazi unazofanya ni nyingi, tena zinahitajika uweze kupata hata pesa ziada. Hivi Nestori, unafikiri kwamba mimi tokea umeanza kukaa na mimi ni furaha kiasi gani ninayopata? Nikwambie nini? Wewe ni mtu mzima. Mi nikwambie nini hata uweze kunielewa? Naomba usome saini zangu ambazo ninazokupatia, utaelewa tu ni kitu gani ambacho ninachokihitaji kutoka kwako. Mbona unazunguka sana? Pati, mimi ninachojua wewe ni bosi wangu, na yote haya unayoyafanya ni kwa sababu wewe unahitaji nifanye kazi. Sasa nashindwa kuelewa wakati mwingine jinsi ambavyo ninavyokula, ninapolala, maisha ninayoyaishi. Haya maisha mimi sijawahi kuishi, na bila kufanya kazi yoyote. Naogopa kesho na kesho kutwa mimi nina familia yangu, nahitaji niwatoe katika umaskini ambao wako nao. Nahitaji kupata amani ya familia yangu na mimi mwenyewe ndo nitakayeitengeneza. Sasa ukiniweka hivi naishiwa kabisa maneno, kwa sababu inaweza kutokea tu hivyo ukanifukuza katika nyumba yako, ukaacha kunilipa mshahara ambao nimetegemea napata pesa nyingi sana. Nitaenda wapi mimi? Wacha kuwaza mawazo yasiyokuwa na faida Nestori. Siwezi kukufukuza. Kwa nini nikufukuze Nestori? Mpaka hapa nilipofika na wewe, sidhani kama naweza kukufukuza. Ukinisikiliza mambo yangu ninayoyataka, ukafanya vile ninavyotaka, utaishi maisha mazuri na hao wazazi wako wataishi pia maisha mazuri. Boss kama boss, unajua nimekufuata bosi wangu. Yaani Doni amekaa akinisumbua sana. Najua ulisema kwamba tusubiri, tusimwajiri mtu yoyote kwanza mpaka tuangalie biashara inavyokwenda. Lakini bosi, Doni amekuwa akinisumbua. Ananiona mimi kama kauzibe. Ananiona mimi kama vile ndo nimeshikilia vitu vyake vile kuweza kuendelea. Na hivi tena nilimtoaga ndo kabisa, yani hata niamini. Anaweza hata kanitafutia watu wakaninyonga bosi, yani wakaninyonga wakaniua. Kwa hiyo bosi, nilikuwa naomba unisaidie kuweza kuzungumza naye, mweleze hali halisi ya biashara, tunasubiri mpaka biashara iweze kuchangamka.
Unataka kuniambia kwamba Doni ndiyo anayekupa shida wewe? Doni ndiye ambaye anakufanya wewe ushindwe kukaa kwa amani. Sikiliza nikwambie Mohana, mimi ndo niliyekupa kibali cha kuweza kuendesha biashara yangu. Mimi ndo niliyesema uweze kukaa pale, kwa sababu tokea umekaa pale mimi nimeweza kupata faida kuliko hasara katika ile baa. Kwa hiyo sitotaka mtu yoyote aweze kukusumbua wala kukutoa pale. Na huyo Doni akitaka kuzungumza na mtu yoyote, aje anifuate mimi, azungumze na mimi, aniambie hayo yote anayotaka kuyasema, na sio kuja kwako na kukupigia kelele.
Nakuelewa bosi wangu, lakini njaa haina adabu bosi. Njaa haina adabu, yani anaonekana amekauka mpaka mdomo. Yaani ukimwangalia macho yake anavyocheza analia shida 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 bosi. Kweli bosi, mimi nakwambia tena ongea naye. Alivyoniangalia mara ya mwisho yani ni kama anataka kuniua. Bosi, mimi nimekuja kwako mapema bosi. Roho yangu isije kawekwa matatani eti kwa vipesa ninavyopata. Bosi, Hata kama una kazi ya ufagizi unaweza ukampa nyumbani kwako akakatakata fensi akanini, ukawa tu unamwangalia huko, ukamwambia kule mimi siwezi kukupa kazi, lakini mimi naweza kukupa kazi huku nyumbani.
Wala usiwe na mashaka, wewe endelea na ile kazi niliyokupatia, wala usitikisike, wala usipate msuguano wote katika akili yako. Mimi nitaongea na Doni na nitampatia kazi huku nyumbani. Hapo umenipa wazo zuri, lakini pale basi sitaki kumwona kwa sababu yule ni mharibifu wa biashara. Anaweza akapita huku akapita kule, akaongea hiki akaongea kile, na akawa ameniharibia biashara yangu ambayo umeitengeneza kwa muda mrefu. Kwa hiyo usiwe na mashaka, wewe fanya kazi na chochote utakachokiona utaniambia.
Sawa bosi, mi nashukuru kwa kunielewa bosi wangu mzuri mzuri. Nashukuru baba. Yaani mimi nikieleweka, yani nafurahi zaidi. He? Yaani dadangu umekaa hapa, kumbe yule msichana ndo yule. Ndio shemeji anakuja anaongea naye, yaani wameenda kujificha katika kile kisehemu ambapo hakikaagi watu. Kwa nini shemeji asikuite muweze kukaa sehemu moja muongelee? Eh? Dadangu, unaweza ukakuta kweli shemeji anatoka na yule msichana. Kwa sababu sio kwa kuongea naye vile. Unajua mimi kaniambia haya ya kuhusu. Nilikuwa na deki pale. Nikaondoka. Nikasema shemeji ana kitu gani ambacho anachokificha? Lazima nije nikwambie dada yangu uende. Unaweza ukakuta umekaa huku kumbe mwana sio wako. Hivi unafikiri hata nikienda pale Gary anaweza kaniacha nikakaa pale? Sijui yule msichana amempa kitu gani. Yaani naweza kufika pale, yule ni mume wangu, nataka kuongea naye na akanifukuza. Kale kasichana kale. Gary kila wakati amekaa na kisifia, oh bye nafanya vizuri kwa sababu yake. Nimeshajaribu hata kuongea na kale kasichana, lakini hakuna hata mmoja ambaye ananisikiliza. Sio Gary wala sio wako kasichana. Wote wanacheza na mimi kama mpira wa kona. Na wasubiria siku moja nije niwakamate, ndipo katakaponijua. Mi nadhani dada unakilazia damu. Kasichana kale kweli kakushinde. Kanafanya kazi gani bawa zaidi ya umalaya kale? Kanaonekana kana kazi gani? Dada yangu mi nakwambia tena, usije ukakaa ukatulia huku shemeji na mambo yake mengi mengi zaidi, akaja akakuacha hapa. Dada, hatuna mahali pa kwenda. Unajua huyu shemeji ndio ambaye tunamtegemea, japo ndio hivyo na mdomo wake mchafu, lakini ndio tunamtegemea. Dada, usije ukaangusha bakuli unaokula nayo ukaivunja kabisa. Dora, usinifundishe dada yako namna ya kuishi. Mimi naishi vile ninavyojua, akili yangu inavyonipeleka. Huyu Gary hawezi kunifanya mimi kama mtoto mdogo. Hata akiamua kuleta mwanamke mdogo mdogo sasa hivi, bado hapa patakuwa ni nyumbani kwangu, kwa sababu mimi na yeye tumekuwa tukitafuta hii sehemu kwa muda mrefu. Sasa kwa nini aje anisumbue? Kwa nini aje aniletee habari ambazo nisizozielewa? Huyu Gary huyu, wala hata sikuumize kichwa. Mimi najua ni wapi ambapo nitakapomkomeshea. Najua kabisa ni wapi ambapo nitakapomkomeshea.